Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na hii video ambayo imeweza kupostiwa hapa kama nilivyotoka kukuletea video ya Diamond Platnumz na Baba Levo. Hii ni video ambayo inamuonesha Diamond Platnumz akiwa anachora tattoo rasmi kwenye shingo yake pale, kama ambavyo Baba Levo alikuwa anamtania kwamba amchole tattoo kwenye shingo, upande amchore Zuchu, alafu upande mwingine amchore mama mkwe wake Diamond Platnumz ambaye ni Khadija Kopa. Sasa hii ni video ambayo inamuonesha Diamond Platnumz akiwa anachora hiyo tattoo, lakini haijajulikana kwamba ni tattoo kweli za Khadija Kopa na Zuchu au la. Na hapa huyu akaja akasema Diamond Platnumz aongeza tattoo nyingine shingoni. Huyu akaja akasema hata akiongeza nyingine kwenye korodan ni yeye tu, sisi haituhusu. Huyu akaja akasema kwamba Mungu hawezi kumpokea huyo. Huyu akaja akasema hivi huwa mko timamu kiakili kweli? Wewe Mungu ni mjomba. Ni mjomba wako. Unahukumu wewe kama nani? Yesu Kristo alivyokuja duniani alikuja kwa ajili ya wenye dhambi na kukaa meza moja nao. Wewe ni nani uhukumu wengine? Huyu akaja akasema kwamba umepaniki sana, ila nikwambie kitu kitakacho kusaidia kwenye maisha yako. Kwamba ila nimekwambia kitu kitakacho kusaidia katika maisha yako. Huyu akaja akasema kwamba hii peji nayo siku hizi bwana, kwa sababu kwamba sisi tupo busy na maisha ya Watanzania, lenyewe linajifanya halioni. Akaja akasema Mondi hana kosa, kosa ni aliyeposti. Kwa sababu kwamba Polepole alisema kulikuwa na mifuko ya pesa za jamii zaidi ya trilioni, lakini zote CCM wamegawa kwa wasanii na watoto wa viongozi, badala zije kwenye mawinga, kwa mawinga na wajasiriamali, yani vikundi. Anasema kwamba we uko hapo unatupostia Diamond Platnumz anachora tattoo. Huyu akaja akasema kwamba Mega Star Nasibu, katika kitu naomba Mungu aniepushe ni tattoo. Dunia ina mambo mengi sana ila tattoo hapana. Mungu aniepushe na hili. Huyu akaja akasema hata aweke kwenye atajua mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba wanaulizaga wai matajiri ndo wanaumwaga magonjwa makubwa makubwa kama kansa, chanzo ni hiki. Vitu vya kujitakia mwilini, unachoma, nasema kwamba mwili unauchoma mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba huyu jamaa hafai kabisa.